Naendelea na jukwaa la Chamwino ambapo hii leo basi tunaangazia kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, na tupo bado na Lugenzi Kabare ambaye anaendelea kutupitisha.
Faida nyingine muhimu sana ya hili daraja, TRA kwa sheria zao wana kodi ambazo wanatakiwa kuchukua, lakini kuna kodi ambazo zinakusanywa na serikali za mitaa. Katika jiji la Mwanza kuna halmashauri mbili, kuna halmashauri ya jiji na halmashauri za manispaa ya Ilemela pamoja na manispaa ya Nyamagana. Sasa magari yameingia, yakishaingia kuchukua dagaa na samaki si mengi sasa. Yanafika na paki pale, yanapopaki jiji na kusanya mapato, ushuru.
Ushuru.
Kwa magari mengi, ushuru mwingi. Lakini inapopakiwa dagaa na bidhaa kadhaa kwenye yale magari yanapotoka, jiji linapata ushuru. Hawa watu ambao wanakuja na haya magari yao kwa ajili ya biashara kadhaa wa kadhaa wanalala katika nyumba za wageni katika jiji la Mwanza.
Wanakula.
Sasa nakula. Sasa ujazo katika nyumba za kufikia wageni na hoteli, ule ujazo unakwenda kuongezeka. Jiji la Mwanza, manispaa ya Nyamagana, manispaa ya Ilemela, hiki kipengele cha mapato kutokana na ushuru wa malori, lakini ushuru katika nyumba za wageni kinakwenda kuongezeka. Na mimi na hakika huko mbele tunakokwenda, labda baada ya mwaka mmoja tunaweza tukafanya tathmini toka kuanza kutumika kwa daraja la kumbukumbu ya Dr. John Pombe Magufuli, baada ya mwaka mmoja mapato kwa halmashauri za jiji la Mwanza, manispaa ya Nyamagana na manispaa ya Ilemela, kule jiji
Ya Ilemela itakuwa ni habari nyingine.
wanaweza commission TBC tukafanya huo utafiti ili tuwaambie ulinganifu, ili tuwaambie watazamaji kwamba huu mradi wa hili daraja kwa hakika umekuwa na matokeo chanya katika nchi yetu.
Ulinganifu.
Na kubwa ambalo nataka watazamaji wanatakiwa kufahamu, kuna watu wanajiuliza, wanasema sasa serikali inakusanya kodi na ina fedha, wananchi wake hawana fedha, hivi kwa nini serikali isifikirie kutangaza kwamba jamani, akaunti zenu leteni, kwa sababu hizi fedha ni za kwetu, tutamwekea kila mwananchi 300,000 katika akaunti yake.
Kipande chake
Watu wanaulizaga maswali. Mimi nataka niwaambie, serikali haiwezi kukuwekea fedha katika akaunti yako au mfukoni mwako.
yako,
Serikali inachofanya inakutengenezea fursa ili wote utumie ile fursa kuingiza pesa katika mfuko wako. Sasa daraja hili kukamilika kwa ni fursa. Kwa hiyo tuitumie tu. Kama ulikuwa unakwama kutoa bidhaa Geita kwenda Mwanza mjini au Mwanza mjini kupeleka sijui katika maeneo ya Geita huko au Vinza wapi, sasa ndio fursa.
vikwazo hakuna,
Bila hili daraja usingeweza. Sasa daraja limekuja, tumia hiyo fursa sasa kujaza pesa mifukoni. Sasa twende katika eneo jingine ambalo ukiacha mapato ya TRA pamoja na mapato ya jiji, twende katika eneo jingine muhimu sana. Kuna eneo la uchumi wa uzalishaji. Naposema uchumi wa uzalishaji ni kwamba yawezekana sasa tunavyozungumza Mwanza pale kuna viwanda vinatengeneza sabuni, kuna viwanda vinatengeneza nondo, kuna viwanda vinatengeneza bati, na bati hizi zinahitajika katika nchi ya jirani ya Tanzania. Lakini wale walikuwa wakifikiria bati ile kwenda Mwanza na ile pale kwenye kivuko, yani gari itakaa kule, muda utaenda, ni mara 10 niagize hii bati kutoka India ije kupitia bandari ya Mombasa au bandari ya Dar es Salaam nikachukue kasha langu. Yani kuna aina fulani ya thamani ya muda na thamani ya biashara kuliko kwenda Mwanza pale, kwa sababu gari itachukua muda na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa kuwa daraja limefunguka, vimeisha, manake itafika mahala pale kwenye kiwanda cha bati au mtu anaye supply bati kwa watu kutoka Burundi, Rwanda, DRC, magari ya kuja kuchukua bati yamekuwa mengi, bati haitoshi.
vikwazo vyote hivyo sasa vimeondolewa,
Kwa hiyo huyu mwenye kiwanda cha bati kama alikuwa na shift mbili au ana shift moja, sasa ataongeza shift.
ataiongeza sasa.
Sio, umeelewa? Hapo sasa ajira imeongezeka, uzalishaji umeongezeka. Sasa athari zile zinakwenda mbali, zinakwenda mbali, zinakwenda mbali. Kuna watu walikuwa hawana ajira watapata ajira, lakini mapato kwa TRA, mapato kwa halmashauri ya jiji, mapato kwa watu ambao walikuwa hawana ajira lakini wamepata ajira, kiwanda kimeongeza wafanyakazi kwa sababu tu ya matokeo chanya ya kukamilika kwa daraja. Lakini kuna eneo jingine muhimu sana ni kwenye manunuzi pamoja na swala zima la wanasema fedha ni kiungo muhimu sana cha biashara. Huyu mtu sasa mwenye kiwanda kwa mfano cha sabuni au mwenye kiwanda cha bati ambaye kutokana kufunguka kwa daraja Oda za mabati zimekuwa kubwa zaidi. Anaangalia kabisa, anaona kwamba inafika mahala wateja wengine anaambiwa wewe oda yako nipe mwezi mmoja.
Mmoja.
Lakini anasema kwamba kiwanda changu ningekipanua hiki, ningeweza hizo oda zote kuzitimiza. Atakwenda benki. Akienda benki anaomba mkopo labda wa bilioni 7 ili aweze kutengeneza line nyingine ya production kwenda.
Ili kuongeza uzalishaji sasa.
Kwa hiyo imekwenda, imeongeza uzalishaji, benki imetoa fedha, imepata riba, yani ni huku pesa, huku pesa, huku pesa na huku pesa.
Huku pesa.
Lakini nani ambaye amekuwa ndio chagizo? Ni daraja la Kigongo Busisi. Kwa hiyo Anet, tunachotaka kuambia manufaa yake ni makubwa, ni makubwa. Lakini twende tukaangalie katika eneo jingine muhimu sana, ni kwamba licha ya kusema kwamba benki itatoa fedha kwa ajili ya mikopo, kuna kitu wanaita unaweza sasa hivi unaweza ukaulizwa uchumi wa Mwanza una size gani? Labda tuchukulie kwamba uchumi wa Mwanza ni dola bilioni 3, si ndio? Sasa kuja kwa daraja hili na kuweza kutengeneza kasi ya mageuzi mbalimbali ya kiuchumi katika jiji la Mwanza na maeneo ambayo yanazunguka, inaanza kuongeza mzunguruko wa fedha katika jiji la Mwanza au katika mkoa wa Mwanza.
Mwanza
Kuongeza mzunguko wa fedha maanake ndio kukua kwa nini?
kwa uchumi
Kwa uchumi. Sasa bila daraja uchumi ungekuwa uko pale pale. Hili ni jambo mtu bila ya kuwa na utaalamu wa uchumi unaweza usielewe. Lakini kwa wale ambao wanaelewa uchumi wananielewa kwamba kiwango cha uchumi wa jiji la Mwanza unaenda kukua maradufu kutokana na kuwepo kwa daraja ile, kwamba bidhaa na watu watakuwa na kasi sana ya kwenda na kutoka. Kwa Kiingereza sema the movement of goods and people. Sababu bidhaa zinapotembea na watu wanapotembea ndivyo biashara inavyokwenda na ndivyo uchumi unavyokuwa.
unavyokuwa.
Sasa haya yote yamewezeshwa na kukamilika kwa daraja la kumbukumbu ya Dr. John Pombe Magufuli katika eneo la Kigongo Busisi. Lakini kitu kingine ambacho watu wanapaswa wakifahamu, uchumi unatoka juu unakwenda mpaka chini. Tunapozungumza leo katika jiji la Mwanza, especially hususan katika huo mzunguko wa uchumi wa bluu wa ziwa Victoria, wavuvi wanavua, watavua dagaa zaidi. Lakini haya magari yanapokuja kupakia zile dagaa, yale maeneo yanapokuja kupakia dagaa pale, maana yake ni kwamba kutakuwa na mkusanyiko wa watu zaidi. Hapo kwenye watu wako kina mama lishe. Kama alikuwa anapika chakula cha kuuzia watu 50 kwa siku, kiwango kitaongezeka. Sasa atauza chakula cha watu 200, cha watu 300. Lakini wapo wenye biashara ndogo vioski, wapo wenye biashara za bodaboda.
Bodaboda
Yani huu athari zinakwenda mbali sana. Kwa hiyo kina mama ntilie, watu wa bodaboda, watu wenye vioski, wauza matunda, wote wanakwenda kunufaika kutokana na wingi wa watu ambao wataingia na kutoka katika jiji la Mwanza, hususan katika uchumi wa bluu wa jiji la Mwanza ambao ni ziwa Victoria.
Victoria.
Wewe mwenyewe ni shahidi hapa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Siku kukiwa na mechi au siku kukiwa na mkusanyiko fulani, unaona watu wanakunywa juisi, wanakula matunda.
Unauona kabisa uchechemuzi wa uchumi ulivyo.
Yani ukienda na karanga pale hata za 15,000. Bana nipe karanga ngapi? 5 nipe. Yani ni kwa sababu wale watu zinabadilika.
Na bei zinakuwaga zinachangamka kidogo.
Na mtu angalie karanga 500 inauzwa 1000. Sasa angalia tu athari ya mkusanyiko wa watu siku moja kwenye uwanja wa Jamhuri. Sasa hii Mwanza inakwenda kuwa ndo maisha ya kila siku. Usishangae kabisa mtu ana biashara ya karanga pale katika eneo la uchumi wa bluu wa Mwanza, ukakuta ananunua kiwanja, anasimamisha jengo lake kwa hiyo hiyo karanga. Ni kwa sababu gani? Mzunguruko sasa wa mauzo unakwenda kupata kasi kubwa zaidi.
Kuwa mkubwa.
Lakini eneo jingine ni nimelisema hapo awali, lakini upande sasa wa nyumba za kufikia wageni, hoteli pamoja na loji, na sio tu kwa Mwanza. Sasa twende kwenye mnyororo wote wa thamani wa hili daraja. Gari imetoka Mwanza kupakia bidhaa, inakwenda wapi? Kigoma. Inakwenda wapi? Kigali. Inakwenda wapi? Inakwenda Mbarara. Au inakwenda kule magharibi mwa Uganda katika manispaa ya Kabale. Lakini inaweza ikawa inakwenda Burundi. Lakini udereva ni binadamu, anapakia bidhaa zake Mwanza, anavuka daraja, anafika Runzewe, anasema mimi hapa napumzika leo. Kwa hiyo anapumzika, anapaki gari lake pale, anachukua, wananufaika.
Wanalunzewe nao wananufaika.
Anachukua chumba, anakula mpaka anaondoka kesho yake kaacha karibu 100,000 au 80,000. Lakini bila hii daraja asingekuja. Hiyo inakwenda mpaka maeneo yote ya katika wilaya ya Kakonko katika mkoa wa Kigoma, lakini mpaka kule katika wilaya ya Ngara. Yote huu mzunguruko unakwenda kuwa na athari kubwa sana.